Ni sikukuu ya wakulima. Nikiwa mmoja wa watoto wa wakulima hapa, kesho ni mwendo wa bweche. Sasa Anko G, karibu kwangu, kesho nitapika vitu adimu kwa sababu kesho
Kwa sababu unaenzi ukulima,
yes, naenzi. Kesho kwangu kuna vitu adimu, lakini nipo na Anko G.
lakini sio ukulima tu, kuna na ufugaji humo, kuna na uvuvi.
Ataniambia sasa. Oho, we kesho bwana.
Kwa watu wanaohusika na mazao ya kilimo, ufugaji, uvuvi. Kwa hapo kwenye ufugaji pia unafuga kuku, mbuzi, kondoo, ng'ombe, farasi, sijui nini, unahusika kwenye hii siku.
Aise, ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Lakini anko, sasa huwa tuna hii sikukuu ya nane nane. Kuna baadhi ya sehemu wa sikukuu hazifanyiki, lakini kuna maeneo zinafanyika na mikoa. Sasa hebu anko, ukiwa kama mchambuzi wangu hapa, naomba unisaidie kitu kimoja. Ni nini dhamira au lengo kuu la kuwepo kwa hizi sikukuu za nane nane ama maonyesho ya nane nane?
Maonyesho ya Nane Nane, cha kwanza kabisa ni malengo yake makubwa ni kutambua mchango wa wakulima, wafugaji na wavuvi duniani, ambayo huwa ni tarehe 1 mwezi wa 8.
Okay.
Lakini kwetu sisi ukianzia ile tarehe 1 au nyuma ya tarehe 1 mwezi wa 8, tayari ukienda katika mikoa husika ambayo ina maonyesho hayo, maonyesho au maandalizi ya maonyesho yanaanza, lakini kilele kinakuwa ni tarehe 8. Sasa unapozungumzia nane nane, maanake sisi tayari tumeichagua hii siku kuwa ni siku maalum ya kuadhimisha. Yaani hapa katikati watu wanakuwa wanaenda wanaona mazao ya kilimo yanapelekwa pale, teknolojia za kilimo zinapelekwa pale na mengineyo mengi. Lakini inapofika tarehe 8 tayari kunakuwa kuna kwenda kufunga, yani kwamba ndo siku maalum ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 8. Kama tulivyoona maonyesho ya biashara ya Sabasaba inakuwa tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo umesema yanaanza tarehe 1 mwezi wa, yani iwe ya Sabasaba, ukiingia tarehe kwenye vile viwanja vya Sabasaba, kila sababu kuna Sabasaba unakuta tarehe 1 kama kilele.
Lakini yanaanza tarehe 1 kabisa. Tarehe 1 yanaanza. Okay. Maonyesho yanaanza kuonyeshwa tarehe 1. Kwa hiyo hii tunaita kama kilele sasa. Okay, sawa.
Na hii toka tarehe 1 ukienda kwenye maeneo kama Dodoma, ukienda maeneo kama Morogoro, ukienda maeneo kama Mbeya, si Arusha, nadhani na Mwanza na maeneo mengine, unakuta tayari watu wameweka vitu vya teknolojia ya kilimo, matrekta, mashamba darasa yamewekwa pale, samaki wako pale, baadhi ya mifugo, sungura, mbuzi, kuku, tena wanaleta hata aina tofauti tofauti.
Utakuta samaki wakubwa, mbuzi, ng'ombe,
Kwa hiyo wewe kama ni mkulima au ni mfugaji, hata baadhi ya mbegu za kilimo unakuta ziko pale.
ziko pale.
Kwa hiyo wewe unapoenda pale, kuna uwezekano ukakutana na kitu ambacho wewe hauna, unapata elimu ya hicho kitu, na kama umekipenda unakinunua, unaenda kufanya uzalishaji. Kwa hata kama ni mfugo, unaweza ukaununua pale kwenye maonyesho na ukaenda kuufuga kwako ukafanya uzalishaji.
Sawa.
Kwa hiyo ni sehemu ya kutambua mchango hawa watu, lakini licha ya kutambua mchango, watu wanaenda kupata elimu kwa ajili ya kwenda kufanya maboresho ya hii sekta ya kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi.
Okay.
Kwa faida kubwa ambayo huwa ipo ya kwanza, maonyesho haya ya kilimo ni kwamba tayari kuna watu ambao wanaenda kupata elimu ya mabadiliko ya teknolojia.
Elimu.
Unajua kama sasa hivi kuna kitu kinaitwa GMO. GMO ukija kwenye kilimo ni mbegu ambazo tunasema zinakuwa germinated, sawa? Na zinakuwa ni za kisasa, zinakuwa zinachukua muda mfupi. Kwa hiyo pale pale unapewa elimu kwamba hizi ni mbegu za namna fulani, zinakaa muda fulani. Na ndio maana zamani misiminza ili ule muhogo ulikuwa unakaa mwaka, miaka 2, Miwili, lakini leo miezi 6 unakula muhogo.
Zinahifadhi.
Maanake ni nini? Ni elimu iliyoletwa kwenye kilimo ya kutengeneza mazao yanayochukua muda mfupi na yanakuwa yana tija hasa kwa mtu ambaye analima kibiashara. Vile vile katika mifugo, leo kuna kuku wa wiki 3 mpaka mwezi. Wale ni teknolojia ambayo imeletwa na watu wanaofanya hiyo biashara wamejifunza na wakaelewa, ndio maana wanafanya hicho kitu. Kwa licha ya kutambua umuhimu wa sekta hiyo ya kilimo, bado pia imekuja hii ya kujifunza teknolojia mpya. Inapokuja watu wanajifunza, lakini watu wanatanua masoko. Kuna watu wanakuja pale kwenye Nane Nane, wanakuwa na kampuni yao, unapopita pale kama mkulima, wanakuuliza wewe ni mkulima? Ndio. Wa nini? Wa kitu fulani. Bwana, sisi tuna uhitaji wa zao fulani, tani fulani, kwa hiyo ukipata leta, sisi tunafanyaje? Tunanunua. Kwa hiyo tayari mtu anakuwa amepanua soko la biashara yake, na ndio maana wakulima wanapenda pale, wafugaji wanapenda pale, pia wengine wanapata fursa za kupata masoko ya kuuza bidhaa zao. Lakini kitu kingine ni kubadili mtazamo, ambacho ndio naweza nikasema ni kitu cha mwisho. Kubadili mtazamo kwa namna gani? Kuna ile ambayo si kama tumeshaizungumza au ipo tu kichwani mwangu, ile ya mazoea, kilimo cha mazoea, ufugaji wa mazoea, uvuvi wa mazoea, kwamba babu alifanya, mababu walifanya, mababa zetu walifanya, mtu anang'ang'ania kwenye uzamani.
Mazoea, kilimo cha mazoea. Watoto.
Kwa anapoenda pale akajifunza teknolojia, akaona fursa za masoko, anabadilika mtazamo wake na kutoka pale akiwa na mtazamo mpya. Kwa hiyo kama sasa hivi tunavyoenda kwenye msimu wa baadhi ya maeneo watu wanaanza kulima, kwa maana mwezi wameshaanza kulima na kuandaa mashamba sasa hivi, kwenda mwezi wa 9 wa 10 watu wapande. Tayari mtu anaenda kwenye kilimo chake akiwa tayari na mtazamo mpya na kufanya uzalishaji ambao utakuwa una tija kwa maisha yake. Kwa watu wanajikuta tayari wana shift kutoka kwenye mtazamo wa kizamani na kuwa na mtazamo mpya. Kwa faida kubwa sana ya maonyesho ya Nane Nane huwa ni hiyo kwamba watu wanaenda kujifunza teknolojia mpya, wanaenda kutafuta masoko, kupata masoko, na ambao wanahitaji bidhaa pia wanapata. Kwa sababu ukienda kule pia unauziwa vitu, unanunua vitu kadri utakavyovutiwa navyo. Na ndio maana ukitaka kwenda kwenye yale maonyesho lazima upange kafungu kwenye mfuko kwamba bwana, nitakachokipenda kule, nitakachokipenda kule niondoke nacho.
Na nimesikia kuna vitu vizuri sana. Nitakinunua.
Na la mwisho ambalo ni hilo la kubadili mtazamo wa mtu hasa ambaye anahusika na hizo sekta. Kama mtu ulikuwa unavua samaki kizamani, unakutana na teknolojia mpya ya kuvua pale, unajifunza, unaenda unavua, unapata samaki kwa tija, unafanya, unauza, unatengeneza maisha yako yanaenda. Kama ni mfugaji, ulikuwa unafuga kizamani, kuku, kama unafuga kuku wa mayai, wanataga mayai yanavunjika vunjika, anafanyaje? Unajifunza teknolojia pale, unaenda sasa unapata mayai yote yanayotagwa, hamna hata moja linavunjika, na vingine na vingine na vingine. Siwezi nikaeleza kila kitu, lakini mimi nilikuwa mzuri sana wa kutembelea maonyesho ya Sabasaba na Nane Nane, na nilikuwa nikijifunza vitu vingi sana, na ndio maana hata ninapoingia kwenye masuala ya kujaribu jaribu kulima, kujaribu jaribu kufuga, sidanganywi na mtu, najua kabisa kwamba hiki nina idea nacho na kinatakiwa kiende hivyo.
Yeah. Sawa.
Japokuwa mimi ndio nimetokea familia ya wakulima, ila sipo sana huko, ila Mungu akijalia, kama tulivyosema kwenye pointi ya mwisho kwamba tunabadilishwa mitazamo, huenda nikajikita pia kwenye kilimo, kwa sababu kilimo hakikwepeki. Yani tutakula lazima tule tu.
Kula lazima, kuoga hiari.
Na mazao, yani kula ni lazima, na mazao yanatoka kwenye ardhi, iwe ni mfugo upo kwenye ardhi, iwe ni haya ya kulima yapo kwenye ardhi. Kwa hiyo pia kilimo ni kizuri, fursa zipo, na kama mtu una mazao yako, ukipata soko lako, unapata uchumi wako mzuri tu na maisha mengine yanaenda. Niishie hapo.
Asante Uncle G. Mtazamaji, tembelea mabanda na sasa tuzungumze maeneo ambapo maadhimisho hayo yanafanyika, lakini unapofika pale sogea eneo.
Ya Nane Nane, unasogea eneo la karibu yako.
Kama wewe unataka kuwa mfugaji, nenda ukasikilize pale, uelekezwe. Kama unataka kuwa mvuvi pia unatembelea banda la Lao wanaohusika na hicho kitu, lakini pia kwenye kilimo usogelee pale uangalie nini au kifanyike kwenye mambo yako ya kilimo.
Wote wapo.
Endelea kufuatilia Simamia kwa vipindi mbalimbali.